Wakimbizi wa ndani kwa ndani katika kaunti ya Kisii wanaitaka serikali kuharakisha utekelezaji wa mpango wa kuwafidia ili waweze kurejelea maisha yao ya kawaida. Akiongea wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani katika soko la Riana, kaunti ndogo ya Kisii Kusini, mratibu wa wakimbizi hao James Oroo alisema kuwa wengi wao wanaishi katika mazingira duni. Matamshi yao yalikaririwa na wakimbizi hao wanaitaka serikali kuwasaidia.
Wale walitupea makao wakati huo wamekaa na sisi mpaka wamechoka na hatuna chochote. Sasa tunaomba serikali mtusaidie tupate kile kidogo mtakachotupa ili tuweze kujisaidia kwa makao hata chakula.
Mimi nilikuwa Kaptienyi Estate, ndio tulipata madhara mingi katika nyakati hizo. Hakika tuliumizwa, na pia sasa tunaomba serikali, hakika hatujapata pesa yoyote, hasa mimi sijapata kitu chochote tangu mwanzo mpaka hii miaka yote imefika siku ya leo.
Na omba serikali tafadhali nitengenezwe hii mikono ya artificial hands, alafu niwe nikijisaidia kwa kutoa nguo ama kuvaa nguo.
Sisi zote kama waathiriwa tuko nyuma ya rais wetu Ruto kwa ile juhudi ameweka ya kumaliza ukabila na kufanya kazi ili aone hawa waathiriwa wameshapata kile walichokuwa wanatarajiwa kupewa.